Tukamilishe viwakilishi mahali tulikuwa tumefika. Hatukuwa tumezungumzia viwakilishi vya kumiliki. Viwakilishi vya kumiliki na viwakilishi vimilikishi vinaitwa vimilikishi, huonyesha nomino ni mali ya nani. Nomino ni mali ya nani. Sasa hivi nikizungumza unaandika. Huonyesha nomino ni mali ya nani. Nimesema tunazungumzia viwakilishi vimilikishi na huonyesha nomino ni mali ya nani. Kuna vimilikishi sita. Andika hapo nafsi ya kwanza, nafsi ya pili, nafsi ya tatu. Chora lile jedwali, nafsi ya kwanza, nafsi ya pili, nafsi ya tatu, moja na wingi. Nafsi ya kwanza umoja ni angu. Nafsi ya kwanza umoja ni angu. Wingi ni etu. Wingi ni etu. Nafsi ya kwanza umoja ni angu. Wingi ni etu. Nafsi ya pili umoja ni ako. Wingi ni enu. Nafsi ya tatu umoja ni ake. Wingi ni ao. Umoja nafsi ya kwanza ni angu, nafsi ya pili ako, nafsi ya tatu ake. Wingi ni etu, enu, ao. Na nitakupa mfano katika sentensi. Wangu amesafiri leo asubuhi. Wangu amesafiri leo asubuhi. Labda nazungumzia mume, si ndio? Mume. Badala ya kusema nomino mume, inawakilishwa nini? Anawakilishwa kwa kutumia kiwakilishi cha kumiliki. Wangu, wangu ni nafsi ya kwanza umoja. Haya, sentensi ya pili. Kwetu na kwao si mbali. Kwetu na kwao si mbali. Si nimekwambia vimilikishi vinaonyesha kumiliki, si ndio? Nomino ni mali ya nani? Kwa hivyo anazungumzia kwao, anamiliki huko. Kwetu na kwao si mbali. Kwetu na kwao si mbali. Kwetu ni nafsi ya kwanza wingi, na kwao ni nafsi ya tatu wingi, nafsi ya tatu wingi. Hati zao zitapigwa mnada. Hati zao zitapigwa mnada. Kwa hiyo badala ya kuzungumzia mtu binafsi, samahani, badala ya kuzungumzia watu, si ndio? Hati zao, zao, zao ni nafsi ya tatu wingi. Unaweka kiwakilishi cha kumiliki. Viwakilishi viulizi, viulizi. Viulizi hivi ni vya kuuliza nomino, unauliza kuhusu nomino. Unauliza kuhusu nomino bila kuitaja. Unauliza kuhusu nomino bila kuitaja. Wangapi watasafiri kwa gari moshi? Wangapi watasafiri kwa gari moshi? Hapo ni wangapi? Wangapi watasafiri kwa gari moshi? Hapo tunazungumzia wangapi. Wangapi? Labda ni watu, si ni watu? Badala ya kutaja watu unatumia kiulizi kuuliza kuhusu hao watu. Lililokushangaza ni lipi? Lililokushangaza ni lipi? Lililokushangaza ni lipi? Ile lipi ndio kiwakilishi cha kuuliza, yani ni kiwakilishi kiulizi. Lililokushangaza ni lipi? Au pia unaweza sikiliza hizi sentensi sasa. Unataka nini mjini Kisumu?
Kiwakilishi kiulizi ni kipi? Nini? Vizuri. Unataka nini mjini Kisumu ni nini? Tulimwachia nani mjini Kitale? Nani? Vizuri. Gani linalotupasa kutenda? Gani? Vizuri sana. Kisha mwisho kuna viwakilishi virejeshi. Viwakilishi virejeshi hivi vinaturudisha nyuma kwa nomino bila kuitaja. Vinaturudisha nyuma kwa nomino bila kuitaja nomino hiyo. Vinaturudisha nyuma kwa nomino bila kuitaja. Kwa nini unaandika nyuma ya kitabu? Kwa nini unaandika nyuma ya kitabu? Huko mbele kuna nini utavukisha huko? Unaandika nyuma kwa nini? Nyuma utaangalia, ukiandika huko nyuma ya kitabu uangalie usomi wakati wa mtihani. Utavukisha huko mbele. Kwa hivyo ndio maana nikasema naturudisha nyuma kwa nomino bila kuitaja. Kwa mfano, andika hapo. Niliuza ambazo nililetewa juzi. Niliuza ambazo nililetewa juzi. Niliuza ambazo nililetewa juzi. Kwa hivyo umetumia hapo ambazo, unarejelea hiyo nomino bila kuitaja. Ambazo ndio kiwakilishi kirejeshi. Hatujui ambako alikotorokea. Hatujui ambako alitorokea. Hatujui ambako alitorokea. Ambako ndio kiwakilishi cha kurejesha, kirejeshi. Aya nyingine, atafutwaye siye huyo. Atafutwaye siye huyo. Kwa hivyo kiwakilishi kirejeshi hapo ni atafutwaye, kwa sababu ya o rejeshi ye pale, atafutwaye siye huyo. Na tumekamilisha viwakilishi.